Selimundu katika kaunti ya Busia imesaliwa kuwa juu huku eneo bunge la Funyula likiwa na takriban watu 200 ambao wamejisajili chini ya muungano wa watu wanaougua selimundu. Takriban watu 100 kati yao wanahudhuria kliniki katika hospitali ya misheni ya Nangina. Waathiriwa wa selimundu pamoja na familia zao wameihimiza serikali kuwasaidia wanaougua selimundu ikizingatiwa kuwa gharama ya matibabu inawalemea wengi.
Changamoto ambazo sisi huwa tunapitia ni kama pengine kukosa madawa, maybe tunakosa kama chakula. Kuna familia zingine hazijiwezi kabisa. Kufika kama hapa hospitalini inakuwa ni ngumu sana kwao. Unapata kama mtu anatoka karibu, sisi kama hapa Busia tuko karibu na mpaka, kama pengine uko Uganda ama whatever. So mtu kupata hiyo fedha ama nini whatever kukuja hospitali inakuwa ni ngumu. Ama tena ku access hiyo tu venye anaweza fika, kwa sababu hii ugonjwa inaweza anza saa yoyote. Unaweza kuwa maybe saa 6 usiku ama whatever, na wewe hiyo siku umelala hata una pesa yoyote, inakuwa ni ngumu sana.
Ningeomba kuhimiza wazazi wenzangu, pia nyinyi mfuatilie watoto wenu. Kliniki ndio kitu ya muhimu kwa hawa watoto, lakini usipofuatilia kliniki ndio sababu watoto huwa wanapatwa na shida mingi kama wangali wachanga. Lakini kumwendeleza akiwa mdogo mpaka akiendelea, afya yake itaweza tu kuwa mzuri kama watoto wengine.
Tunapata kuwa dawa zao zile ambazo wanakuja kwenye kliniki huwa changamoto kidogo kuweza kuwapatia kwa muda mrefu kutokana na bei ya dawa zenyewe. Jitihada zimekuwa ili kuweza kuona kama hao watoto wanaweza pata dawa zenye zinaweza kuwa kwa muda mrefu.
Tunawasaidia kwa vyovyote vile, kwa hali na mali, ili waweze kupata matibabu ambayo ni bora. Na hii ni hali ya kujitolea, hali ya kila mtu, kwa sababu jamii ambayo inalinda watoto wake ni jamii ambayo